Kijalishi watoto wadogo, watoto wakubwa, kinatokea kwamba kidulisha kwamba kila siku maisha haya sio ya kwetu. Tuna safari nyingine kubwa zaidi ambayo ni kwenda kule mbinguni kwa Baba. Ninatamani kila mmoja wetu tufike kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha haya hakuna kizuri, na vyote vinavyoonekana vizuri ukivichunguza kwa makini ni uharibifu. Haleluya. Heri kung'ang'ania kwa Yesu. Sasa nimesema somo linaitwa wasaidizi wa hatima. Na nikisoma Biblia hii inaniambia juu ya wasaidizi wa hatima wa aina tatu. Nataka ujue leo. Wasaidizi wa safari ya mbinguni wa aina ngapi? Tatu. Sasa usikilize kwa makini. Kulingana na maandiko, msaidizi wa kwanza baada ya kuokoka anaitwa Roho Mtakatifu. Anaitwa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 16, Bwana Yesu dakika chache kabla ya kuondoka kwenda mbinguni, kabla hajaanza kusulubiwa, aliwaambia wanafunzi wake kwamba sitawaacha peke yenu, nitawaachia msaidizi, ndiye Roho wa kweli, ambaye atawakumbusha yote, atawafundisha yote na atawasaidia katika yote. Mpendwa katika Bwana, bila Roho Mtakatifu Kristo ni bure. Na mtu asikudanganye kwamba Roho Mtakatifu maana yake kuongea kokokoko kakakaka. Hapana, ile ni udhirisho, ni jambo jema, lakini sio hilo. Unapompokea Yesu ndani ya moyo wako, kinachokufanya umpokee Yesu na kukaa na Yesu ni Roho Mtakatifu. Lazima upigwe muhuri. Muhuri ule ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Katika maisha, Roho Mtakatifu kila siku unapokuwa unatembea yuko karibu na wewe, yuko hapa. Unapopiga magoti yuko na wewe, lakini anahitaji umwambie. Yaani Roho Mtakatifu haji tu kwa sababu umeamua kutembea. No, lazima umwambie, lazima ni nafsi. Ile ni nafsi ya Mungu. Nafsi maana yake nini? Ngoja nikwambie, unaweza kukaa na mtu sehemu moja, ana chakula, ana kila kitu, lakini hujawahi kumuomba. Hawezi kukupa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa na shida kubwa na jirani yako ana majibu ya shida yako, lakini kwa sababu hujawahi kumwambia akusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo mwanadamu alivyoumba mwanadamu. Lakini wakati mwingine kuna mtu mimi nishatokea nikamkuta na njaa kubwa, nikaamua nimsaidie chakula. Akamwambia, nani amekupa chakula? Bwana Yesu asifiwe. Kielele unakitoa wapi? Sio kwamba kila mtu unamwona na shida nataka asaidiwe. Mwanadamu ana utashi, ana maamuzi. Mwanadamu yoyote yule. Wewe unapoona kwamba mtu anapitia huku nimsaidie kwa namna yeye anataka kwenda huko huko. Sasa hatuwezi kujua. Lakini nataka kuongea kuhusu Roho Mtakatifu. Siku zote katika maisha ambayo naishi. Naomba utambue, natamani na pia ushike Roho. Lazima katika moyo wangu, katika maamuzi ya kuanza biashara, maamuzi ya kwenda kupanga nyumba au kuishi kwenye nyumba, maamuzi ya kununua kiwanja, maamuzi ya kununua gari, maamuzi ya kwenda kanisani, maamuzi mbalimbali ninayofanya, lazima niulize ndani yangu, lazima nipige magoti, Baba, kuna hii biashara naiona, naomba kama sio ya kwako nipe ishara. Kama ni ya kwako naomba unipe mwanga wa kuona. Siku zote ndani ya maisha ya mwanadamu, wewe na mimi, baada ya kumpokea Yesu, kuna taa tatu. Taa ya kwanza inakwambia ndio, rangi ya kijani. Taa ya pili inakwambia nyekundu, acha. Na taa ya tatu inakwambia endelea kuomba. Siku zote ndani ya moyo wako kuna hizo taa tatu. Natamani ujue namna ya kuzitumia. Ngoja nikwambie kitu. Huu mkono usipofanyisha mazoezi, baada ya muda fulani unakuwa hufanyi kazi. Mungu ameumba mwanadamu hivyo, usipoanza kujizoeza kutumia ishara za taa tatu kukuongoza, imekula kwako. Utafanya makosa mengi sana. Na maisha haya hayana muda. Nilikuwa naongea na simu asubuhi. Mtumishi mmoja wa Mungu. Mchungaji, nimekuona kwenye mtandao. Ndio, unasemaje? Mchungaji, nimefanya makosa makubwa. Niliamua kuoa mwanamke ambaye sikuwa nimemkusudia. Nilimpenda sana kwa jinsi alivyokuwa anaonekana. Anaongea vizuri, ana midomo mizuri, ana miguu mizuri na mengineo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikaingia huko tukafunga ndoa. Lakini leo nimegundua kumbe ni pepo. Nifanyeje sasa? Natokaje huko? Maana mwanamke ni kiburi, lakini pia anaondoka usiku usiku, anarudi mpaka kesho siku tatu baadaye. Jamani mtumishi, lakini amepata kichaa. Unapotaka kuoa, unapotaka kuolewa na kuomba katika jina la Yesu, usikubali kwenda kwa macho.
Ukiona nyekundu moyoni, hata kama mwanaume ni mtanashati, ana kifua kimevimba kwenda wapi, acha. Unaenda kwenye mateso na shida. Ila ukiona kuna taa ya kijani, mshukuru Mungu. Siku zote Mungu, kama umeokoka kweli na unakuja kanisani mahali kama hapa ambao tunamtegemea Roho Mtakatifu, lazima utapata ishara. Lazima atakupa ishara. Mtu anakuona unaongea naye, lakini ndani yako unasikia kuna moto unawaka. Huyu mtu namuona ni mkweli, huyu dada namuona ni mkweli, huyu kijana namuona ni mkweli, lakini huku ndani hakuko sawa. Sasa ananiambia, mchungaji, mimi nataka nimwache huyo mwanamke. Anambia, brother, ndoa ya Kikristo ukishaingia umefanya nini? Ni lock hiyo. Ah, mimi sijaenda kutoa hata mali kwao. Nikamwambia, brother, Kikristo ukishalala na huyo mwanamke ni wa kwako. Ndio mke wako huyo. Hiyo mambo ya sherehe sijui na nini, mtaratibu wa binadamu. Lakini imani au ndoa maana yake ni hiyo katika imani. Kwa nikamwambia tengeneza mambo yako, tukae chini tuyatengeneze. Utoke hapo. Nataka kukuambia kwamba siku zote huo unapenda kutegemea uongozi wa Roho Mtakatifu. Usiongozwe na akili zako. Lakini huyu msaidizi wa kwanza, naongea kuhusu wasaidizi wa hatima. Huyu msaidizi wa kwanza Roho Mtakatifu, wale ambao wanasoma shule, siku zote atakusaidia hata wakati wa kusoma ukimuomba. Ila unatakiwa tu muombe, nisaidie nisome nini, mtihani unakuja, nafaulu vipi? Naongea jambo ambalo nimelipitia mwenyewe. Atakuelekeza hiki usisome, hiki soma. Na unashangaa ukimtii anakusaidia. Siku hizi maswali mengi ni ya kuchagua. Ili swali nalo na jibu lake sio lenyewe. Kuna mengine unayajua, mengine huyajui. Anakwambia hili hapa jibu. Naomba nikwambie kuna msaidizi ambaye ukimtambua yuko ndani yako, anaweza kukusaidia katika mambo mengi. Kuhusu kilimo, nikalime lile shamba nisilime. Atakwambia usilime. Atakwambia lima. Ukiona ndani yako kuna amani, nenda. Na uzuri, ngoja nikwambie kitu. Ukienda na Mungu katika jambo lolote, hata kama litafeli, usiogope. Hata kama litashindwa, maadamu ulimhusisha Roho Mtakatifu, atatembea na wewe katika yote. Lakini ukienda kichwa kichwa peke yako, naomba nikwambie wazi, mpendwa katika Bwana, umepewa kama Ukristo umepewa, unapaswa kujenga msuli wa kusikia sauti ya ndani. Lazima usikie huku ndani. Ukiona huku ndani kuna vuruga, hata kama kuna kitu kizuri kama nyota, acha. Ukiona kinakwambia twende, nenda. Sasa ukijenga tabia hiyo, Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na wewe na kukusaidia katika maamuzi magumu. Lakini pia watu wengi wamepoteza hela nyingi kwenye biashara. Ameona mtu ameanza biashara naye anakurupuka, na mimi biashara biashara. Pendwa katika Bwana, utashangaa miaka mitatu inapita umepiga roundabout. Roundabout maana yake unapiga pale pale. Yaani unakimbia miaka mitatu, ukirudi baada ya miaka mitatu uko vile vile ulivyokuwa. Hujaenda mbele hata hatua moja. Kwa sababu umechagua fungu peke yako. Sio kwamba lazima kila biashara ufanye. Sio lazima kila kazi ufanye. Lazima uwe na tabia ya kukaa ndani yako na kumuuliza Roho Mtakatifu, ninakwendaje? Natamani ndani ya kanisa hili kuanzia leo, neema ya kusikia sauti ya Roho Mtakatifu juu yako katika jina la Yesu. Kibali cha kuweza kumsikiliza Roho Mtakatifu pokea kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ile roho inayofanya kazi katika huduma hii, kila hatua anayokwenda, ile inayoniongoza, naomba ikawe juu yako katika jina la Yesu. Hiyo neema itakusaidia, na amua kutii na utaona baraka zake. Unataka kusafiri, Roho Mtakatifu, hii safari utashangaa mzigo ndani yako. Omba, omba, unarudi na kuanza kuomba. Kumbe unaepusha ajali na watu wengine. Kwa sababu naomba nikwambie, kama utakuwepo mwenye haki mmoja katika ajali, kama utakuwa peke yako na umemwomba Mungu vizuri, Mungu ataepusha ajali kwa ajili yako. Lakini ukienda kichwa kichwa, mpendwa katika Bwana, dunia imejaa uharibifu mwingi na utakwama. Jifunze kila hatua, tembea na Roho Mtakatifu. Jambo la pili, msaidizi wa pili. Nimekwambia wasaidizi wa kufika katika ufalme wa mbinguni tukiwa duniani. Msaidizi wa pili anaitwa mwanadamu. Huyo mtu uliyekaa naye karibu na wewe ndio anaweza kukusaidia katika safari ya mbinguni. Na maana gani? Mpendwa katika Bwana, nisikize kwa makini. Mungu hakuna ambaye amewahi kumuona. Hayupo. Lakini tunamuona kupitia watu. Shetani mwenye mapembe mnaye mnaona kwenye picha. Watu wanamuona kwenye picha. Lakini hujawahi kukutana sema kwa sababu twende tukamwangalie shetani kule. Yule kule shetani, yule angalie shetani. Hayupo.
Ila utamwona kupitia watu. Mambo wanayofanya mengine unakuta ni shetani limekaa ndani yake ndio linamuongoza. Mwanadamu aliyeumbwa na Mungu anaweza kuwa ni msaada kwako, pia anaweza kuwa ni shetani wako. Kwa maana inatokana na anatembea na nani. Lakini wakati mwingine, ngoja nikwambie, wakati mwingine Mungu anaweza kumtumia mwanadamu huyo kukusaidia. Kwa usiangalie kwamba huyo ameokoka hajaokoka, kwa sababu wote ni watu wa Mungu. Nataka kuongea kitu gani? Mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Yusufu, kitabu cha Mwanzo sura ya 37. Tena taratibu ili unielewe. Yusufu alikuwa anakaa na baba yake na mama yake, na akaota ndoto usiku kwamba yeye atakuwa mtu mkubwa, atakuwa na pesa nyingi, atakuwa na mali nyingi, atakuwa na magari na manyumba. Yusufu hakuidharau ndoto yake. Ndio maana kuna watu wakiota ndoto wanasahau. Ngoja nikwambie, chochote unachoota Mungu ana makusudi nacho, ila ukifanyia serious. Kwa hiyo Yusufu alipoota akamwambia ndugu zake, ndugu zake wakakasirika kwamba utakuwa mkubwa kuliko sisi, utakuwa na pesa kuliko sisi, haiwezekani. Wakaamua kufanya nini? Kumuua. Wakampeleka kwenye shimo. Baadaye wakapita Waishmaeli watu wakawauzia Yusufu, wakaondoka naye. Naomba nikwambie, jambo lolote linalotokea kwenye maisha yako, kama unatembea na Mungu, kama unatembea na Roho Mtakatifu, liwe zuri au liwe baya, lina makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yusufu ameuzwa kwenye utumwa wa Ishmaeli, lakini haikuishia kwa Ishmaeli. Bado Yusufu akapelekwa nchi ya Misri, akakutana na nyumba ya Potifa. Kwa Potifa ndiko ambako Yusufu akaanza kazi ya usaidizi katika nyumba kama houseboy. Bado haikutosha, Mungu akampa kibali cha tofauti. Haijalishi unafanya kazi gani, haijalishi una maisha gani, Mungu bado anaweza kukutumia pale ulipo kufanikisha kusudi lake. Haleluya. Msaidizi mkubwa ni mwanadamu. Baada ya kutoka kwa Potifa, Yusufu akasingiziwa kosa la ubakaji, akaenda kutiwa gerezani. Gerezani Mungu anasema akampa kibali kwa mkuu wa gereza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wanadamu hawa ameokoka au hajaokoka, Mungu akikupa kibali pake anakuwa ni sehemu ya kusaidia mtu. Hakuna mtu anaweza kuishi peke yake. Mungu ameinua wanadamu katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kukusaidia, au ni wasaidizi wa aina ya pili. Lakini baada ya pale Yusufu akakutana na watu wawili ambao walikuwa na shida ya kuota kutafsiriwa ndoto. Alipowatafsiria ndoto, ndipo Yusufu akapelekwa ikulu na akawa mkubwa, akafanikiwa ndoto zake zote. Nataka kusema nini? Kila mtu hapa, kila mwanadamu aliyekuja kwenye ibada hii leo, Mungu amekusudia mema juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Hajawahi kuwaza mabaya. Mungu anawaza mema tu, lakini anataka yale maono aliyokupa. Una maono makubwa, anataka uweze kutulia na kutembea na wasaidizi. Msaidizi wa kwanza ni Roho Mtakatifu. Msaidizi wa pili ni mwanadamu. Kwa usimdharau mwanadamu yoyote, awe mkubwa awe, usipende kugombana na mtu yoyote. Mtu ambaye unagombana naye leo ndio inawezekana ndio akusaidia kwenye mambo makubwa katika maisha. Penda kuwa na amani na watu. Anasema utafuteni huo na amani na watu, kwa sababu huyo unayemuona leo hata kama ameokoka au hajaokoka. Nimeongea kuhusu wanadamu, sijasema watu waliokoka. Nimesema kuhusu mwanadamu. Watu wanaosoma shule, unafundishwa na mtu ambaye ni dini nyingine kabisa, lakini wanakusaidia kufaulu mitihani yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda sehemu yoyote, mwanadamu ndo anakuwepo pale. Kwa Mungu ameita wanadamu kwa ajili ya kusaidia. Sasa nisikilize. Kuna aina mbili za wanadamu. Kuna wanadamu wanataka kubomoa na kuna wanadamu wanataka kufanya nini? Ninaomba katika jina la Yesu, mwanadamu yoyote anataka kushusha chini, aibike kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu ikupe macho ya kuona. Ukutane na wanadamu ambao wanaenda kutimiza kusudi lako katika maisha yako katika jina la Yesu. Ukutane na wanadamu ambao watabeba njia yako Mungu aliyokusudia katika jina la Yesu. Watu wote wanataka kushusha chini na kuharibia washindwe katika jina la Yesu. Lakini kumbuka, nisikize kwa makini. Nimefurahi kuna watu wamekuja kwenye ibada wanajua kusema amen. Ngoja nikwambie, kama Mungu ameniita katika utumishi huu, pia ni mwanadamu. Lakini Mungu anatumia maneno anayosema hapa na kuachilia baraka. Haleluya. Ukiwa na tabia ya ovyo utabaki tu. Naomba nikwambie, ile ameni unamtangazia shetani. Bwana Yesu asifiwe. Unaposema pokea baraka za Mungu kwa ajili ya mafanikio yako, unaposema amen, maana yake kwamba unatangaza katika nafsi yako kwamba unapokea nini?
Neema kupitia madhabahu hii. Sio mimi, ila ile neema nayoitumikia ya Mungu inaonifanya nitamke maneno haya, inaonifanya niweze kuomba kwa ajili ya somo hili, inakuja juu yako. Lakini ukikaa tu hivi unaangalia, utamaliza ibada hujapokea chochote. Kama hujasema amen kwa ajili ya matendo ya Mungu katika maisha yako, Mungu anakuona unakuwa ni mtu aina gani? Ni kwamba utatoka hapa utashangaa mambo bado magumu, kwa sababu ile amen, ile neno amen ile, ngoja nikwambie, na watu wote waseme amen, maana kwamba kuna nguvu katika amen. Amen sio jina la kawaida tu, ina maana ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuelewa, tunajua tunapokea kwa Mungu kile ambacho amesema pamoja na maisha yetu katika jina la Yesu. Kwa mwanadamu wa tatu au mtu ambaye anaweza kusaidia ni mwanadamu ambaye ni kiongozi wako wa kiroho kwa nafasi ambayo Mungu amempa mahali pale. Haleluya. Akiongea jambo jifunze kulisikiza kwa makini. Inawezekana neno moja linaongelewa asubuhi, neno moja linaongelewa wakati fulani, ni kwa ajili ya kufungua hatima yako milele. Utakaposema ameni, unawaibisha ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu akusaidie ukutane na watu sahihi katika jina la Yesu. Watu wote ambao ni wabaya, Mungu awaepushe na wewe katika jina la Yesu. Na maisha yako yakawe na heri chini ya jua. Kila unapokanyaga Mungu akupe neema ya kufanikiwa. Mkono wa Bwana ukalinde nyumba yako, mkono wa Bwana ukalinde kizazi chako, mkono wa Bwana kwa kuepusha na magonjwa yote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Unaposema hivyo unaipokea na ina nguvu ndani ya maisha yako. Lakini usiposema hivyo utatoka hivyo na shetani anataka kuvamia. Usikubali hicho kitu. Ukiingia kwenye ibada, kinachosema kutoka kwenye madhabahu ni moto wa kwako. Ule moto ukiutaka unaondoka nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukizubaa umelala usingizi, naomba nikwambie utatoka na usingizi wako. Na kila siku utakuwa tu umekaa. Hakuna mtu anayefanikiwa ambaye mdomo wake umefunga. Haleluya. Wasaidizi nimekwambia wa safari ya kwenda mbinguni. Katika maisha yote ya mwanadamu wako wangapi? Wa kwanza ni nani? Wa pili ni nani? Mwanadamu. Muombee adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unayetaka kumkandamiza, unataka kumuua leo. Ndio maana tunaposema hapa nguvu ya giza, anaitakia mbaya atumui yule mtu, tunaua nguvu ya giza ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu mbaya inawezekana ndio Mungu anataka mtumie kwa ajili ya kubariki maisha yako. Kwa hiyo usipende kugombana na watu. Waombee. Wasaidizi watatu ndio somo la leo. Ni somo la watu wanaitwa malaika. Mpendwa katika Bwana, mtu yoyote ambaye anampokea Yesu Kristo, siku uliposema Yesu nakupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, malaika zaidi ya watatu wanakuwa na wewe, ila huwezi kuwatambua. Nataka nikufundishe leo. Au ni wasaidizi watatu. Na kule mbinguni ukisoma Biblia hii inasema kuna malaika zaidi ya trilioni 1. Wanasubiri mtu gani wa kumsaidia? Sasa twende taratibu. Ndio maana nikasema somo la leo sikuwa nataka kuongea kuhusu Roho Mtakatifu, tumeshaongea sana, tutaongea hata wakati mwingine. Sikutaka kuongea kuhusu wanadamu, ila nataka kuongea kuhusu usaidizi wa malaika. Nataka uelewe vizuri sana hili somo. Litakusaidia sana kwa sababu limenisaidia binafsi na watu wengi waliojua wamesaidiwa. Kumekuwa na siasa nyingi kuhusu malaika. Ukichukua leo simu ukaanza kusearch malaika, wanakuonyesha watu wenye mabawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa picha watu nikiongea hapa leo kusema kuna malaika wa Bwana, watu wanajua ni nini? Watu wenye nini? Sio kweli. Malaika wanaweza kuchukua sura yoyote kwa sababu wao sio watu, hawana miili, ni roho. Ila zinaweza kutengenezwa katika namna yoyote. Unaweza kukutana na mtu kabisa, ni mtu wa kawaida kabisa, amekuja kanisani, amekaa kwenye kanisa hili, lakini ni malaika. Unaweza kukutana na mtu kwenye basi au kwenye kituo cha njia panda, amesimama hivi kawaida, lakini kumbe ni malaika. Hakuna mtu anaweza kuwajua. Ni wako katika roho, kwa huwezi kuwaelewa. Twende taratibu. Nataka unielewe kwa sababu ukiwaelewa utajua namna ya kuwatumia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba utambue kwamba malaika waliumbwa kabla ya wanadamu. Labda nikupe story tu kwa kulingana na masomo mbalimbali ya Kibiblia. Siku moja kule mbinguni Mungu alikuwa ameumba malaika. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kinaeleza kuhusu hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Sijui unanielewa? Alipokuwa anaumba Mungu, Mungu alikuwa katika mbingu ya tatu. Kule mbinguni alikuwa anakaa na malaika.
Malaika waliumbwa kabla yetu. Kwa siku moja akatangaza kwamba jamani, nataka kuumba mtu anaitwa mwanadamu. Kitabu cha Mwanzo 1:26. Huyo mtu nitakayemuumba nataka awe kama mimi. Awe na utashi, awe na nguvu, awe na uwezo, awe na akili. Huyo mtu nakusudia akatawale duniani. Malaika wakashangaa, wakasema kitu gani Mungu anataka kufanya? Akasema nataka nimuumbe mtu kwa mfano wangu. Mwanzo 1:26, 27 anasema Mungu akaumba mtu mke na mtu mume kwa mfano wa nani? Malaika wakafurahi sana. Na Mungu akawapeleka Adamu na Eva kule bustani ya Edeni. Lakini naomba utambue wakati huo Yesu Kristo mwana wa Mungu alikuwa pamoja na Baba. Yesu ana tabia moja tofauti na ujue. Yesu ana namna ya kimwili na namna ya yuko zaidi ya malaika. Kwa mmoja kati ya malaika wakubwa kulingana na kitabu cha Isaya sura ya 14 alikuwa anaitwa Nyota ya Asubuhi. Jina lake lilikuwa zuri sana. Anaitwa Nyota ya Asubuhi. Nyota ya Asubuhi alikuwa anaimba, ni mwimbaji mzuri, alikuwa akiimba mbinguni, mbingu yote. Mungu akampa vipawa vingi, akampa uwezo mkubwa wa kuimba. Akiimba sauti yake unaisikia, unaelewa. Na alipewa nguvu kwa malaika wengi sana. Ila siku moja akajiuliza, hivi kwani mimi siwezi kuwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Akasema, mimi naweza, kwa nini mimi nataka na mimi niabudiwe? Kwa nini na mimi naweza kumwimbia kumwabudiwa Mungu? Na mimi nataka kuabudiwa. Roho ya kiburi kaingia. Mungu akamuita, akamuonya. Alafu akamuumba mwanadamu, akamwambia, we malaika wa asubuhi, nenda kampigie magoti mwanadamu. Akasema, mimi na kuimba kwangu nimpigie mambo ya udongo haya? Akakataa. Biblia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7. Ufunuo 12 mstari wa 7 anasema kulikuwa na vita mbinguni. Jamaa akaamua kupigana na Mungu. Malaika. Naongea sio story, naongea Biblia inachosema. Shetani jina hilo hajapewa kule mbinguni, alikuwa anaitwa nyota ya asubuhi, alikuwa star. Lakini kiburi kilipoingia ndani mwake, Mungu akamtuma malaika mmoja mkubwa anaitwa malaika Gabriel, malaika Mikael. Mikael ndio malaika wa vita kulingana na Biblia hii. Vita vikatokea mbinguni, asilimia theluthi tatu, yani asilimia 30 ya malaika wakasema tunaenda na shetani. Mungu lazima tumshushe. Sisi ndio tutakuwa miungu. Hatuwezi sisi kuanza kumwabudu Mungu tena. Wakafanya uasi mbinguni. Ndipo Mikaeli na jeshi la malaika waliobaki wakapigana na yule adui. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7. Na wakamshinda. Ndipo shetani akatupwa kutoka mbinguni, akatupwa katika nchi, mahali ambapo sio pake. Kwa kisa cha shetani, naye ni shetani ni malaika. Ila jina la shetani kwa sababu baada ya kutupwa duniani akasema hawa wanadamu niliowaumba nitawakomesha. Bwana Yesu asifiwe. Nitawakomesha kwa magonjwa, nitawakomesha kwa kuchanganyikiwa, nitawakomesha kwa maisha yao yote, lazima nipambane nao. Ndio kisa cha kwenda bustani ya Edeni. Akamdanganya nani? Eva pamoja na Adamu. Wakatenda dhambi kwa dhambi ya uasi. Ngoja nikwambie, unajua alichomwambia Eva? Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3, anasema akamwambia Eva, lile tunda ni zuri, linafaa kwa macho. Anasema ukila lile tunda utafanana na nani? Kwa akatumia dhambi ile ile ambayo alikuwa nayo moyoni mwake, anataka naye Adamu awe Mungu. Eva naye akachukua akaingia kingi. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia na mume wake, tutakuwa kama Mungu. Na sisi tunataka kuabudiwa. Roho ya uasi ikawaingia kwa sababu ile roho ilitoka kwa shetani. Ndipo akaamua na wenyewe kula tunda wa muasi Mungu ili wawe kama Mungu. Kilichotokea ni kifo, mateso na shida mpaka leo. Sasa nisikize kwa makini. Mungu akaandaa mpango wa kumtuma mwana wake wa pekee, nani? Ndio maana Yesu alipokuja akasema mtu atakayemwamini Yesu, au ukimwamini Yesu anakupa mamlaka kinyume na nani? Luka 10:19. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga majoka, mapepo, mashetani na nguvu zote za shetani na hakuna kitakachowadhuru. Akatoa na mamlaka ya kuponya magonjwa kwa sababu ndio anaitwa na shetani. Kwa akatoa nafasi kwa wanadamu kuwa na nguvu zaidi ya nani? Kwa sababu mbili, shetani kwanza mahali pake sio duniani, mahali pake ni wapi? Kule mbinguni. Alifukuzwa. Mpaka sasa hivi anapata shida kwa sababu hajazoea kuishi maisha haya. Na Mungu hayupo. Sasa nataka kuongea kuhusu usaidizi wa Malaika. Nisikize kwa makini. Nimeanza na hadithi hiyo ili kwamba usije ukazani malaika ni watu gani. Cha kwanza, malaika wameumbwa na Mungu. Malaika sio Mungu. Na ndio maana malaika hawaabudiwi wala hawapigiwi magoti. Anayepaswa kuabudiwa ni nani? Mungu peke yake. Na naomba utambue malaika wana akili nyingi. Kwa hata shetani sio kama ni mjinga, ana akili nyingi, lakini ameshuka na malaika zaidi ya milioni 300, bilioni 300. Ndio analeta vurugu katika uso wa nchi. Ila nisikize kwa makini, malaika hawaonekani. Kwa nini? Kitabu cha Waebrania, sikiza sana, huo mstari naomba ukumbuke sana ili ikusaidie. Kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 14 inasemaje? Inauliza, inaanza na swali. Waebrania 1:14 anasema malaika ni nani basi? Biblia imeanza hivyo. Waebrania 1:14, malaika ni nani basi? Anataka tujibu hilo swali. Sikiza kwa makini. Anasema wao ni roho wa utumishi waliotumwa kuwahudumia wale watakaopokea wokovu. Malaika ni nani basi? Waebrania 1:14. Anasema hao ni roho. Kwa malaika ni roho, sio miili. Hapa tulipo tumekaa, Bwana Yesu asifiwe. Kuna malaika maelfu hapa. Hapa nilipo kwenye madhabahu nyuma, ili niweze kusimama hapa, wachawi wanapokuja na mishale yao washindwe. Ili kwamba mapepo mbalimbali yanataka kupigana na mimi yashindwe, lazima nizungukwe na malaika. Hivi huwezi. Utashangaa umesimama umepigwa mshale, hapo utashangaa mchungaji ameanguka chini. Ili wewe uweze kutoka nyumbani kuja kanisani, lazima uwe na malaika. Ila hawaonekani kwa macho, lakini wako mamilioni, trilioni moja wamekaa. Ila kuna mtu mmoja katika Biblia, katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 17, nisikize kwa makini ili unielewe. Na kufundisha kitu fulani, nataka tuende taratibu ili uelewe malaika ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 17. Anasema kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku, wakauzingira mji pande zote. Sikiza kwa makini. Mstari wa 15. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira ule mji. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Tumezingirwa. Mstari wa 16. Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Mstari wa 17. Elisha akaomba akasema, e Bwana, nakusihi mfungue macho yake apate kuona. Bwana akamfungua macho yule mtumishi, naye akaona, tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Naomba unisikize kwa makini. Elisha walitaka kumuua. Kwa wakatuma majeshi mengi sana yakazunguka sehemu anapokaa. Alikuwa nabii wa Mungu. Kijana wake ambaye alikuwa ni kijana wake wa nyumbani akatoka nje kwenda kukuta amezungukwa na majeshi, akajua ndio mwisho wao. Elisha alikuwa na macho ya rohoni. Akajua mimi nalindwa na malaika. Ngoja nikwambie, ukishajua unakuwa na kiburi. Nikilala sehemu yoyote siogopi, hakuna nachogopa kwa sababu ninajua nina ulinzi wa nani? Kwa Mungu akamwambia Elisha, hebu mwambie jamaa aweze kuona tunapolindwa. Mungu, Elisha akamgusa macho yule mtumishi, akafunguka macho. Ngoja nikwambie kitu. Malaika yuko hapa. Asubuhi wakati unaingia kanisani unakutana na malaika yuko hapa. Unapiga magoti pale unashangana kugusa, amka. Unapiga magoti chumbani unashangana kustua. Unajiuliza kuna mtu gani karibu? Sasa unatakiwa na macho ya kiroho. Wapo. Unasikia sauti inaongea na wewe, usifanye jambo hili. Malaika. Malaika wapo mahali pote, ila unatakiwa upate macho ya nini? Jana usiku nilikuwa nimelala. Nikamwambia Mungu naenda kufundisha somo la malaika. Nataka nikutane nao leo. Kwa nikapiga magoti, nikalala. Kilichotokea usiku, nikakutana na malaika mjumbe halisi wa Mungu. Nataka kukuambia nini? Nataka kukuambia kwamba ukitaka kuona malaika muombe Mungu atakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu aliyepewa haki. Wewe mwenyewe umepewa pia haki ya kuona malaika kama unahitaji, lakini usiogope. Kwa sababu kuna mambo unayaona mpaka unaweza kuogopa. Jana nilipita sehemu fulani mjini, nilikuwa katika hatua fulani, nikakutana na jini. Jini maana yake ni malaika wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akanipa macho ya kuliona kwenye duka fulani. Kwa hiyo nikaliona, alafu nilikuwa na mtoto wangu, nikamwambia unataka ufunguke macho nawe uone jini? Ah, baba sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu hutaki kuviona sana. Haleluya.
Kwa sababu ni malaika yule yule, lakini malaika wa giza. Kwa sababu kuna watu wengi katika maduka, katika biashara wanafuga majini. Jini ni malaika aliyefukuzwa mbinguni. Anahangaika, anatafuta sehemu ya kukaa na mtu, kwa sababu hawezi kuingia ndani ya mtu. Mapepo ndio yanaweza kuingia ndani ya mtu. Majini hayaingii ndani ya mtu. Ndio maana ukitaka kufuga jini lazima utafutie chumba. Unalipa sijui udi, sijui unalipa na vitu mbalimbali, kwa sababu roho yoyote inapenda harufu nzuri. Perfume na nini ndio vitu tunapenda katika hali ya kawaida. Kwa hiyo ndio majini yanakaa huko. Kwa majini, watu wengi ambao wanafanya biashara, ukitaka biashara kubwa bila kumtegemea Mungu, lazima uwe na jini la kukusaidia. Nitakwambia kule kuna mtu mbaya anaingia. Kuna sehemu nikiingia, niko katika maombi, siwezi kupata huduma. Kila mtu atanikimbia. Kwa sababu jini lake alimruhusu kwenda kujihudumia. Ukitembea katika roho, kuna hatua unafika, kuna vita unakutana nao ya uso kwa uso na shetani. Nataka nikufundishe nini? Sio kwamba ni mtu special, ila na wewe una uwezo wa kufika level hiyo. Neema ya kuona malaika pokea kwa jina la Yesu. Neema ya kuota ndoto za malaika pokea kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, shika mikono yako hapa. Sema, Baba, ninaomba fungua akili yangu, fungua macho yangu ya rohoni, nikapate kuona mambo ya kiroho yasiyoonekana katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neema ya kuona malaika kuanzia leo katika jina la Yesu. Neema ya kuona malaika kuanzia leo katika jina la Yesu. Neema ya kuona malaika kuanzia leo katika jina la Yesu. Naomba nikwambie, baada ya kuwa nimesema maombi haya, ndani ya siku tatu ukaendelea kumwomba Mungu, utakutana na malaika. Atakuja kwenye ndoto, atakuja barabarani, utakutana naye. Malaika wako wengi, hata hapo ulipo. Bila malaika hii kazi huwezi kuifanya. Siwezi kusimama hapa kuhubiri kwa sababu shetani ana hasira nyingi na amekusudia kuharibu chochote ambacho Mungu amekiumba katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kinacholeta uharibifu katika biashara, ngoja nikwambie. Kuna duka moja lilifunguliwa, mtu alikuwa anamwombea. Duka la kwanza liko hapa, duka la kwake liko hapa, duka la tatu liko hapa. Hao wote wawili wa huku wana imani nyingine. Kwa hiyo ukifungua macho, unapoenda kwenye duka lake ulioni. Yaani upite mteja, utapita mara kwanza ulioni. Duka lake halionekani, limetiwa giza. Malaika wa giza wamelifunika. Kwa watu wanapita wanaenda huko, lakini yeye siku nzima hauzi, wenzake wanauza mabilioni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anatumia majini. Sasa ilibidi kufungua duka ili Mungu alifungue mlango. Na siku tumeenda kupiga magoti na kuomba pale, tukajua kuna majini huku, tukafuta majini. Wale watu wakaanza kumchukia, wakataka ahame. Lakini siku ambayo ilifuata aliuza kwa namna ambayo haijawahi kutokea, kwa sababu watu wakaanza kuja kwake sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea kuhusu malaika. Unachokiomba ni kwamba malaika wa Bwana njoo mahali hapa. Basi. Kwa sababu malaika wa Bwana anaweza kufuga jini, hamna jini ambalo anaweza kukaa pale. Lakini utakuwa na vita, lazima ujue, kwa sababu wale wanadamu wameafuga yale mambo kwa ajili ya mambo yao. Kuna nyumba huwezi kuingia kwa sababu wameweka majini kwa ajili ya ulinzi. Wameweka nyumbani, mlangoni, hawana askari yoyote. Lakini ukiingia kwenye ile nyumba, ukifanya masiara, unanyongwa. Kwa sababu ametumia nguvu ya majini. Sasa wewe utumii majini, wewe una nguvu ya malaika ambaye ni kweli kabisa, ambaye ni mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameumba malaika kwa ajili ya kutumikia. Wewe ni sio mtu mdogo. Ngoja tusome kidogo mistari ili uweze kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini malaika wamekuja? Kusipokuwa na malaika hakuna mtu anaweza kwenda mbinguni. Hakuna. Haiwezekani, kwa sababu vita ni vikubwa. Dhumuni la malaika la kwanza. Kwa nini malaika Mungu aliwaumba? La kwanza ni kwa ajili ya kuleta taarifa kutoka kwa Mungu na wanadamu. Unapokuwa unaomba, Baba katika jina la Yesu, Baba katika jina la Yesu, anayechukua maombi kuyapeleka juu ni malaika. Anayeleta majibu kutoka juu ni malaika. Mungu amekaa mbinguni akaumba jeshi, ndio maana anaitwa Mungu wa majeshi. Yale majeshi ni majeshi ya malaika. Kila malaika ana upanga, na wako malaika wawili wakubwa wanaongoza mbinguni. Wa kwanza anaitwa nani? Gabriel. Kazi ya Gabriel ni kuletea taarifa. Unakuta umekwama, magonjwa yamekupata, anakuletea taarifa, ugonjwa huu utapona kama Mungu amesikia maombi yako. Anayekupa taarifa kuhusu vita vinavyoenda kutokea ni malaika anaitwa Gabriel. Malaika wa pili ambaye ni mkubwa, sasa ni wakubwa, naomba nisikize kwa makini. Chini yao wana malaika wengine maelfu ambao wanakuwa na wewe saa zote. Malaika wa pili ni kwa ajili ya vita. Vita vinapigwa kwenye maisha, mambo yanakuwa magumu, mambo hayaendi, watu wamepigana na wewe. Naomba nikwambie, anayekuja kusaidia ni malaika anaitwa Mikaeli, kulingana na Biblia hii.
Kwa Mikaeli ndio maana katika kitabu cha Luka ile sura ya 2 mstari ule wa 10, wale watu walikuwa wanachunga porini, malaika Gabriel akatumwa, Luka 2:10, akawaambia msiogope, kwa sababu unaogopa. Malaika wanatisha, sio watu wa kawaida. Ndio maana nikwambia ukitaka Mungu akupe neema ya kuona, akupe pia ujasiri. Sio viumbe vya kawaida, kwa sababu unaona katika roho. Ndio maana hata Elia alipokuwa amemwambia mtumishi wake aweze kuona malaika, hakuona malaika waliovaa wana mabawa. Bwana Yesu asifiwe. Aliona nini? Magari ya moto. Aliona nini? Farasi. Hakuona watu. Anaweza kuja katika shape yoyote ile, kwa sababu ni roho. Kwa hiyo Mungu anapokufungua macho ya kuona, unaweza kuona vitu vingine vya ajabu hujawahi kuviona. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza ni kuleta taarifa, lakini pia unakumbuka wakati Bwana Yesu anatakiwa kuzaliwa duniani, kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 19, malaika Gabriel, na Biblia inasema malaika Gabriel alitumwa tena kuja kumwambia Mariamu, akasema hivi, Luka 1:19, mimi ni Gabriel malaika ninayesimama mbele ya uwepo wa Mungu, nimetumwa kukupa wewe taarifa. Kwa kuna malaika wanatumwa kukupa taarifa. Ndio maana kwa watu ambao unatembea na Roho Mtakatifu, kuna usiku unatokea unashangaa umeona maono, pap, malaika anashuka. Naomba utambue pia Mariamu, sikiza kwa makini. Mariamu alipokuwa anapokea yule malaika Gabriel, sikiza kwa makini, wenzake walikuwa wamuoni. Walimuona kama mwewe zimefyatuka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikipewa neema ya kuona malaika aliyekaa pamoja na wewe hapo, mimi namuona wewe ufanye nini? Ndio Mungu alipoumba. Kwa mimi naweza kuta naongea na mtu hapa, I say, bwana, unajua kuna mambo nataka kwenye kanisa hapa, kuna watu wanafanya hiki au kuna kitu, kuna vita naviona, nataka unisaidie. Unaona kama nimechanganyikiwa, lakini naongea na nani? Kwa sababu mimi nawaona, wewe waone. Sasa kamuulize mtu aliyepagawa na mapepo utanielewa. Wanaona majini, lakini mtu aliyekaa nao unamshangaa, unaona kama zimefyatuka, lakini anaona vitu kwa sababu umefunguliwa katika macho ya kiroho. Maisha ya mwanadamu, mwanadamu ana roho na mwili. Sasa nisikize kwa makini. Kwa malaika Gabriel kazi yake ni kuleta taarifa. Malaika mwingine maandiko yalivyosema ni kazi ya pili. Kazi ya kwanza ni kuleta taarifa. Kwa tunaposema katika maombi, Baba nisaidie. Naomba na kuomba maombi yao, tume malaika wako wanisaidie katika jambo hili. Unaruhusiwa kuomba kwa ajili ya malaika, lakini sio useme kwamba malaika wa Bwana anawaagiza. Hiyo ni kosa. Huna mamlaka ya kuagiza malaika, ila unamuomba Mungu atume, kwa sababu wale sio watumishi wako, ni watumishi wa Mungu. Kwa kuna mafundisho yanakuja, utaanza kujifunza. Kuwa makini sana, ni mafundisho ya majini. Jini unaweza kulituma. Hata leo nikiamua kufuga jini hapa, ni rahisi sana. Lakini inabidi msahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nalituma, nenda kafanye kauue watu, wanaondoka na basi leo. Sasa kama kwenye basi hakuna mtu wa Mungu ambaye ameomba malaika wa ulinzi, ile basi inaondoka na inapinduka, damu inatoka, wanataka kunywa damu. Bwana Yesu asifiwe. Nenda leo kaibe dukani, ndio maana sikia kinaitwa chuma ulete. Sio kama ni hadithi. Kuna watu wanaweka hela ndani na zinaibiwa. Ni malaika anatuma jini, kwa sababu hela inaweza kupita kwenye ukuta. Malaika anaweza kupita kwenye ukuta. Hamna nafasi ambayo haiwezi kupita. Anaweza kupita kwenye ardhi. Anapita sehemu yoyote, hana kizuizi. Malaika. Kwa hiyo malaika wa giza na malaika wa, ndio maana mtu anasema kwamba umeniudhi, nitakutumia jini usiku. Sasa kama huna Mungu, lazima jini linakunyonga. Mtu alikuwa bafuni anaoga, safari. Alikuwa amelala usingizi, safari. Lakini ukiwa umeomba Mungu, malaika jini inapokuja kwanza linapigwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wale malaika wa Mungu wanakuwa wamefanya nini? Wamekuzunguka. Unapolala usiku kuna malaika wanalinda nyumba yako. Vinginevyo watu singekuwa tunaishi. Huwezi kuingia zuzu hapa. Na wataalamu waliopo hapa, nyinyi mnawajua, wengine mnaokaa huko. Bwana Yesu asifiwe. Eti ukaanzisha kanisa, unatokea wapi? Utapigwa mguu hapo chini. Lazima uwe na nguvu ya ulinzi, ndio ulinzi wa malaika. Huwezi kufanya jambo lolote katika maisha yako. Unataka kuanzisha biashara mtaani, utaanzia wapi? Kuna watu na majini yao pale. Lazima uwe na nguvu ya malaika wa Mungu akusaidie. Vinginevyo hakuna kitakachotokea, utahangaika sana. Ndio maana asubuhi kwa watu ambao tunajua unapoingia kwenye kazi, Baba, katika jina la Yesu, naomba malaika wako wapate kuzunguka kazi yangu. Kama kuna malaika wote wa giza, pambana nao. Kuna watu wanaitwa malaika, viumbe kwa ajili ya kusaidia watu wa Mungu. Sasa sikiliza kwa makini. Jambo la pili kubwa, malaika wanakuletea ulinzi. Kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 7. Ngoja nisikize kwa makini. Ukiwa mcha Mungu, soma hii Zaburi 34 mstari wa 7, anasemaje? 34:7 anasema malaika wa Mwenyezi Mungu au malaika wa Bwana uwalinda wote wa mchao. Ukiamua kuwa mcha Mungu tu, kuna malaika sio mmoja. Anasema na kuokoa katika hatari. Ndio kazi ya malaika. Popote unapotembea upasi kuwa na hofu yoyote, kwa sababu yuko malaika ambaye ametumwa kwa ajili yako. Hakuna mashaka. Ngoja nikwambie, likitokea baya, likitokea zuri, bado malaika hawezi kwenda, hawezi kukuacha kwenda peke yako. Lazima kuna nguvu ya ulinzi ambayo inatokea kuweza kukusaidia. Zaburi 35 mstari wa 5 na 6 anasema, muhimidini Bwana enyi malaika zake, nyinyi mlio hodari, mtendalo neno lake, mkisikiza sauti ya neno lake. Jambo la tatu. La kwanza nimekwambia malaika kazi yao ni kwa ajili ya kuleta taarifa. Unapokuwa umefanya maombi makubwa kwa ajili ya maisha yako, anayekuletea majibu Mungu anatuma malaika. Natamani katika jina la Yesu, malaika ambaye ametumwa kwa ajili ya baraka zako aje juu yako kuanzia leo katika jina la Yesu. Neema ya kupokea muujiza kutoka kwa malaika ishuke juu yako katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana ukakupe neema katika ile tatizo ambalo limekuwa gumu kwa muda mrefu, malaika atokee sasa kwa ajili ya kukupa mlango wa kutokea kwa jina la Yesu. Na Bwana atafanya, kwa sababu ndicho alisema tufundishe leo, na ina maana anataka kudhibitisha neno lake. Haleluya. Jambo la pili nimesema ni ulinzi. Sema, baba yangu, kuanzia leo nimejua kuhusu malaika, ninaomba neema ya ulinzi katika maisha yangu, ulinzi kwenye biashara, ulinzi kwenye kazi, ulinzi kwenye familia, ulinzi kwenye elimu, katika jina la Yesu. Amen. Jambo la tatu, malaika ametumwa kwa ajili ya kuongoza watu wa Mungu. Malaika ametumwa kwa ajili ya kuongoza watu wa Mungu. Natamani tusome pamoja kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 20. Kutoka 23 mstari wa 20. Sikiliza kwa makini, natamani usikilize kwa makini uelewe. Tazama, mimi namtuma malaika. Namtuma nani? Awatangulie safarini. Maisha ni safari. Na awalinde kuwafikisha katika nchi niliyowatayarishia. Msikilizeni na kutii atakachosema. Malaika anaongea. Huyo malaika ambaye nimesema anakuzunguka anaongea. Jifunze kumtii. Ili jambo usifanye, usifanye. Ili jambo fanya, usifanye, ufanye. Umeamshwa usiku wa manane, omba, omba. Kuna mtu amenipiga mgongoni na shangaa usiku. Amka uombe. Ah, Bwana, ndo navuta blanketi. Ngoja niongeze dakika 5. Mpendwa katika Bwana, watoto waliongeza dakika 5. Waliamka kumekucha. Haleluya. Kwa jitahidi uwe na adabu. Huo usingizi upo tu. Kwani kulala si kupo tu. Unapoamshwa usiku na nguvu ya Mungu, unashangaa mtu kimekupiga, unatakiwa uamke kuomba. Usiache, kwa sababu ukiongeza dakika moja lazima utapiga usingizi. Kwa cha msingi amua kutii, amka, baridi kali. Baba, kwa ajili ya shida yangu, mbona maisha yamekuwa magumu? Sielewi kwa nini siendi kokote. Nimekaa miaka nakaa Bwana, naenda kanisani lakini mambo magumu. Naomba nisaidie katika jina la Yesu. Ninakemea nguvu za giza, ninakemea majini, ninakemea mapepo, ninakemea mashetani katika jina la Yesu. Maombi hayo yana nguvu kuliko kulala usingizi. Usingizi upo, maskini wanapiga usingizi, matajiri wanapiga usingizi. Yoyote kwa usingizi wache, kubali kuomba. Malaika wa Bwana anataka uombe wakati huo. Amka, fanya hivyo. Kwa hiyo kikubwa anasema, tazama mimi namtuma. Nataka nipate kitabu cha Kutoka sura 20 23 mstari wa 20. Anasema tazama mimi, Kutoka 23:20. Mimi namtuma malaika awatangulie safarini ili awalinde na kuwafikisha katika nchi niliyotayarisha. Msikilizeni na kutii atakachosema, wala msimwasi, kwani hatawasemea uasi wenu, maana nimemtuma kwa jina langu. Lakini mkimsikiliza kwa makini, lakini mkimsikiliza kwa na kufanya yote asemayo, mimi nitakuwa adui wa adui zenu. Haleluya. Bwana akafanya maadui zako kuwa adui wa Mungu kwa jina la Yesu. Anasema mpinzani wa wapinzani wenu. Haleluya.
Malaika wangu atakapoongoza na kuwafikisha katika nchi ya Waamori, Wahiti, Waperizi, Wakanani, Wahivi, Wayebusi, nami nitawaangamiza hao wote. Mpendwa katika Bwana, ukijua vizuri somo la malaika, hii dunia inakuwa nyepesi. Ila malaika wanahitaji utii. Kama ametumwa na Bwana, kumbuka katika maandiko kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Zekaria, mama yake nani? Baba yake nani? Yohana Mbatizaji. Malaika akampelekea taarifa, Zekaria akasema mimi inawezekana ikawa hivyo. Akakasirika malaika. Bwana Yesu asifiwe. Akampiga upofu. Usigombane na malaika. Sema neema ya kutogombana na malaika ishuke juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, nisaidie kuwatambua malaika na kutembea nao. Mpendwa katika Bwana, nakufundisha vitu ambavyo ndio rulu za Ukristo. Ningekufundisha mambo mengine ya lakini nakufundisha rulu za Ukristo. Ngoja nikwambie, unaanza biashara uko na watu wengine, Baba, katika jina, kila asubuhi naomba malaika wa Mungu ambao umewatuma kwa ajili yangu wazingire mahali hapa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kama kuna majini, kama kuna mapepo, Baba, naomba malaika wako wapambane nao na kuharibu. Baada ya siku mbili watu wanakununia midomo, watu wanakunja nyuso zao kwa sababu umewagusa. Na ukienda kote wanakuona kwamba huyu jamaa anafanya mambo yake, watakufanyia visa, watakuja kuibia usiku. Ukiona mtu mpaka anafikia tu anakuibia usiku, maana yake kwamba ameshindwa kwa namna ya kiroho, anatumia nguvu nyingine za kawaida. Lakini Mungu ambaye umemuomba atakulinda, hata kama watakuibia utapata tena neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neema ya Mungu ni kubwa, lakini mpaka amekuibia hapo amefanya kazi, ina maana kuna mlango umeuacha. Kwa kazi ya malaika ni kukuongoza. Ndio maana unaamka asubuhi unasikia uvivu wa kwenda kanisani, lakini kuna kitu kinakwambia nenda kanisani, malaika. Ah, mimi nabaki. Na unabaki unashangaa matatizo yanatoka siku hiyo, unatamani kuenda kanisani. Bora ukaamua kuwa na utii, Mungu atakusaidia. Jambo la nne, kazi ya malaika ni kuwazingira watakatifu wa Mungu. Zaburi 91 mstari wa 11. Popote ulipo, naomba utambue kwa namna ya kiroho unazingirwa na malaika. Anasema, maana Mungu atawaamuru malaika zake wakulinde popote uendapo. Maana Mungu ataamuru malaika zake, 11, 11. Ataamuru malaika zake wakulinde popote uendapo na siku zako zote. Sasa ngoja nikwambie kitu. Unajua kuna watu hawaelewi. Hivi huwezi kuwa na akili mbovu ukasema tunakuja tu kuanzisha kanisa au unaanzisha huduma huko hata hakuna nguvu ya Mungu katika maisha. Naomba nikwambie, shetani anapofusha watu macho wasijue hizi baraka. Lakini ukijijua kuamini Kristo wewe ni nani, naomba nikwambie una mamlaka makubwa mno. Una neema nyingi mno. Mungu alikuumba kwa mfano wake kwa sababu kubwa. Wewe sio mtu mdogo, sio mtu wa kawaida. Ila umefumba akili. Umeizuia akili yako isifunguke kujiona mtu wa kawaida kujidharaulisha. Lakini naomba ujitambue ni mtu wa maana, ni mtu wa thamani mbele za Bwana katika jina la Yesu. Na ndio maana Biblia inasema ina thamani nyingi mauti ya wacha Mungu wake. Kuna nguvu katika kucha Mungu. Jambo la tano, kazi ya malaika ni kuongoza watu kwa Yesu. Sikiza kwa makini. Mwanadamu yote anapozaliwa, mwanadamu yote anapozaliwa, kuna malaika anapewa jukumu la kuwa naye. Lakini anapokuwa amemwacha Mungu, malaika wanakuwa mbali kidogo. Wanakuwa naye lakini wanakuwa mbali kidogo. Lakini malaika kila mara anamshawishi yule, unapoenda kumhubiri mtu, anayekusaidia kumhubiria yule mtu sio wewe. Sio maana kusema mpokee Yesu, no. Kuna malaika nyuma anamgusa yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Anapomgusa yule mtu anasikia moyo wa kutaka kuokoka. Unapookoka sasa unaruhusu malaika wengi zaidi wanakuja juu yako. Ila ukikosa mafundisho mazuri, ukadanganyika kwamba ni mtu ovyo ovyo tu, naomba nikwambie utakufa ovyo ovyo. Lakini ukijijua wewe ni nani na ukatembea ukijijua wewe ni nani, naomba nikwambie hii dunia wewe umepewa nafasi kubwa sana ya utawala katika jina la Yesu. Haleluya. Badilika namna unavyofikiri. Mahali popote ulipo unalindwa na nguvu kubwa sana, ulindwa na watu wadogo, unalindwa na Mungu aliye hai. Kitabu cha Luka 15 mstari wa 10. Bwana Yesu alituambia, kumbe kuna malaika wa kila mtu hapa mbinguni. Yuko mbinguni malaika wako, malaika wangu wako mbinguni. Nasema Vivyo hivyo naambia kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa sababu ya mwenye dhambi mmoja atubuye na kuacha dhambi. Ukiamua kuacha dhambi, malaika wanakuja kwa wingi. Ukiamua kuishi kwenye dhambi ndogo ndogo, naomba nikwambie, malaika wanaondoka, unabaki peke yako. Ndio maana unakuta kuna Wakristo ana jina la Ukristo, lakini kwa sababu anachanganya dozi, anachanganya maisha ya Mungu na shetani, maisha yanakuwa magumu, yanakuwa vita, anapigana na Mungu. Natamani usiwe mmoja wa watu wao katika jina la Yesu. Mambo ni mengi ya kuelezea kuhusu malaika. Tambua kuna malaika wa aina mbili, malaika wa nuru na malaika wa giza. Malaika wa nuru, viongozi ambao tumeelezwa katika Biblia hii, katika kitabu hiki nikisoma, ni wawili wakubwa. Sio wawili peke yao, ila viongozi wao anaitwa Gabriel na mwingine anaitwa nani? Mikaeli. Lakini pia kuna vitabu vingine ambavyo havijatuwekwa sana vinaitwa, kuna malaika mwingine anaitwa Rafaeli. Jambo la mwisho, malaika, mtu akilala leo, Mkristo ameokoka, na sitegemee utalala leo katika jina la Yesu. Haleluya. Sema sitakufa, nitaishi, niutangaze wema wa Bwana. Sema sitakufa, nitaishi, nione malaika wa Bwana wakinisaidia. Sema Baba nisaidie, sitaki kufa mapema, nahitaji kuishi ili nikauone wema wako. Ninaikataa roho ya mauti, ninakataa roho ya ajali, ninakataa roho ya vilema, nakataa roho ya kuvunjika katika jina la Yesu. Baba, naomba unisaidie, unilinde pande zote, nikauone wema wako katika nchi ya walio hai, katika jina la Yesu. Aina ya pili ya malaika na malaika wa giza, ambao kiongozi wao anaitwa nani? Shetani. Jina la shetani limekuja baada ya kufukuzwa mbinguni. Alikuwa malaika mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mzuri, lakini akafukuzwa, ndio akabadilishwa jina akawa kitu kibaya cha hovyo kabisa. Na tungeweza kusoma mistari mingi, lakini kwa leo ngoja tuendelee katika sehemu ya mwisho. Unawezaje kukutana na malaika? Unawezaje kukutana na malaika? La kwanza, lazima utambue kwamba wapo. Hapa napohubiri kuna watu wengine wanasema, hii mbona inaonekana kama hadithi hadithi. Bwana Yesu asifiwe. Kama uamini hivyo hutakutana nao hata siku moja. Lakini fika hatua kukubali neno la Mungu kwamba inawezekana kweli nikakutana na malaika. Jenga imani. Hakuna kitu kinaweza kutokea maishani mwako kama hujakiamini. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 2 anasema, Waebrania 13 mstari wa 2 anasema, msisahau kuonyesha ukarimu kwa watu, kwa maana kwa wengine kwa kufanya hivyo wamewafanyia ukarimu malaika. Malaika wanaweza kutokea katika namna ya kibinadamu. Mara nyingi hata naposafiri nakutana na watu ambao siwaelewi vizuri. Napoamua kufanya msaada kwao ndipo napata ujumbe kwamba wao ni malaika, kwa sababu wanapotea na wenyewe. Natamani ujue, unaweza kukutana na mtu ukadhani ni mtu, lakini sio mtu, ni malaika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe neema ya kuona malaika katika jina la Yesu. Unafanyaje sasa? La kwanza, kama ulikuwa umeokoka nusu na robo, fanya maamuzi magumu ya kumwamini Yesu Kristo pekee na kutembea na yeye tu, sio mtu mwingine, na kutogeuka nyuma. Kitabu cha Zaburi 1 mstari wa 3 anasema, mtu ambaye ataamua kutembea na Mungu atakuwa kama mti uliopandwa katika pembeni ya maji, na kila analolifanya litafanikiwa. Ngoja nikwambie ukweli, wala sikufichi wala sikudanganyi. Ukiona mambo mengi unayofanya hayafanikiwi, ujue hakuna malaika na hakuna neema ya Mungu juu ya maisha yako. Na wala sikumunyi maneno, ni mpango wa Mungu ufanikiwe katika mambo. Sasa utaniambia mbona mengine majaribu ni wakati mwingine, lakini hatutegemei jambo moja hilo ni jaribu kwako siku zote. Lazima ufike hatua ya kurudi kwa Mungu. Baba, naomba unisaidie malaika waweze kutokea kwenye maisha yangu. Wale ambao umewatuma kwangu, naomba wanisaidie katika jina la Yesu. Jambo la pili, kuwa makini sana na maneno unaongea. Narudia tena, kuwa makini sana na maneno unaongea. Kitabu cha Mithali Sura ya 18 mstari wa 21. Sikiza kwa makini. Mithali 18:21 anasema, mauti na kifo viko katika mdomo, na hao wanaotumia mdomo wao vizuri watakula mema mdomo wao. Umerudi nyumbani leo, Mungu aepushe mbali. Umekuta nyumba imevunjwa, labda unakaa nyumba na wameiba vitu. Badala ya kupaniki, jamani ndio mwisho wangu, nilikuwa nimeweka hela. Mdomo wako useme, Mungu nakushukuru, inaisha. Jua utarejesha chochote kilichoibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kutokuwa na miemuko. Jifunze mdomo wako kuweza kujizuia usitamke mabaya. Nchi hii tunapokwenda Bwana, mambo yatakuwa magumu, maisha yatakuwa magumu, malaika anaondoka, unamfukuza mwenyewe. Ngoja nikwambie, wewe utasema maisha magumu, lakini kuna watu wanajenga nyumba kila siku. Utasema maisha magumu, kuna watu wanakula kuku na chips na nyama nyumbani kwao kila siku. Au matatizo yao binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno yako ya mdomoni ndio yanaumba. Ndio maana tunasema kila siku angalia maneno ya mdomoni, kwa sababu unapoongea unawafanya malaika wakusaidie au huu ugonjwa huu lazima nitakufa. Mpendwa katika Bwana, utakufa. Hata katika hili Mungu atanisaidia. Haleluya. Malaika wanataka kusikia sauti kama hiyo. Hata katika jaribu hili, hata katika matatizo. Badala ya mdomo wako una nguvu, mdomo wako una mamlaka, mdomo wako una uwezo, kuwa makini unaongea nini. Usijiongelee kwa sababu unakula peremende, Simba Yanga, Simba Yanga, choko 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 choko. Kuwa makini. Lazima uwe na hekima ya kila neno unalotoa kwenye mdomo wako. Liwe neno ambalo limeandikwa katika Biblia. Kumbuka ahadi za Mungu. Ngoja nikwambie, Mungu alipokuwa anaumba dunia, anasema nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema vilindi vya maji vilikuwa na Roho Mtakatifu juu yake. Alikuwa inakatisha tamaa, ilikuwa ni hali ngumu. Lakini Mungu alipoangalia wala kuangalia kinachoonekana, akasema na iwe nuru. Badala ya kusema giza unaloliona unaliogopa, matatizo unayoona, oh, mtihani wangu nimefeli, ndio basi maisha yangu. Badala ya kusema hivyo, sema namshukuru Mungu kwa kufeli mtihani huu. Ninajua Mungu ana makusudi mengine. Haleluya. Jifunze kubadilisha mabaya kuwa kwa mdomo wako. Unaongea na jirani yako, anaanza kuongea. Ngoja nikwambie, kama kuna kitu unaweza kuniudhi, ukianza kuongea na mimi binafsi personal, nilivyojenga kichwani kwangu, uniambie matatizo. Sitaki matatizo. Niambie katika matatizo haya, ndio nasikia matatizo, lakini najua Mungu atanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiniambia ndio nimefika mwisho, mchungaji, yaani nimekata tamaa. Sasa nakusaidiaje? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe mwenyewe umeshajichinja tayari. Hata nini kusaidiaje? Lazima uwe na kanguvu fulani ndani mwako kusema kwamba mchungaji, ya kuna magumu, lakini ninafikiri haya nayowaza Mungu atanisaidia. Napenda mtu kama huyo. Bwana Yesu asifiwe. Natamani upate neema. Midomo yako isiongee uharibifu, isiongee matatizo, isiongee changamoto. Mtoto anaumwa, ameamka asubuhi, ni mgonjwa, anatetemeka, anataka kufa. Unaanza msiba wewe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mtoto wangu, acha ujinga huo. Sema Baba, najua mtoto wangu atakufa katika jina la Yesu. Haleluya. Najua utamponya. Najua atatembea tena. Sina mashaka na hilo. Hiyo ndio nguvu ya Ukristo. Wanasema usiseme imekwisha, kusema imekwisha kabisa ndio imeondoka hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa makini na mdomo wako. La tatu, jambo la tatu, ufanye nini sasa? Ninakuomba kama Mungu aishivyo, mwambie kila saa unapoondoka asubuhi, unapoingia kwenye shughuli zako, umetoka asubuhi huna hata senti 5 na hujui jioni itakuwaje, na watoto wanasubiri chakula. Jifunze kupiga magoti. Mwambie Roho Mtakatifu, malaika wa Bwana, najua mko na mimi, najua Mungu ana makusudi mema, niongoze leo, nipeleke kwenye nyavu ambapo nitatupa nyavu, nitapata chochote kwa ajili ya familia yangu. Najua wewe unaweza, najua wewe una nguvu, hujawahi kuniacha katika jina la Yesu. Ninatamani ujenge msingi huu, maisha yako yamtaje Mungu. Anasema katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 14. 8:14. Anasema kwa maana wote wanaongozwa na Roho wa Mungu ni wana wa Mungu. Badilika kuwa mtoto wa shetani, kuwa mwana wa Mungu kweli kweli, kuanzia kufikiri kwako na namna unavyofanya. Alafu utaanza kumwona Mungu akinyosha njia.
Utaanza kumuona Mungu akifanya mambo makubwa kwenye maisha yako hujawahi kuyaona. Wewe una nguvu ya Roho Mtakatifu, una nguvu ya malaika. Hakuna jini, hakuna shetani. Unajua ndio maana nikwambia siku moja kuna watu niliongea kwa kukwazika, kuna mtu aliniambia amekwazika. Nisimamia, hakuna mganga anaweza kuniroga. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, kama mimi naweza kupambana na shetani, mganga ni mtoto nani? Eh? Sasa mimi napambana na shetani, eti mganga ndo akutishe? Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu mdogo sana. Mimi napambana na majini, sipambani na watu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu mdogo wa mwisho kabisa. Mimi ninachotazama ni Mungu ambaye anapambana katika ulimwengu mwingine kabisa. Namna anapopambana mimi sipambani na vitu vidogo vidogo. Kwa ni watu wadogo sana. Mimi natembea na malaika Bwana. Sitembei na wanadamu, natembea na Mungu. Nini kinaweza kunigusa? Hakuna. Kwa hiyo naomba utambue, ni muhimu sana ukamruhusu Roho Mtakatifu akatembea unapolala, unapoamka, mtaje Roho Mtakatifu. Umeshajua kuhusu malaika. Baba, naomba malaika walinde nyumba yangu usiku wa leo. Kule kwenye biashara na kufanya kazi, kule kwenye nini, Baba naomba malaika. Itataja kabisa, unawatambua kwa sababu unajua ndio imani inajengwa hivyo. Na ukiwa na maisha kama hayo, hakuna siku utalia. Unajua kwamba hata hapa Bwana atafanya njia. Jambo la mwisho, muombe Mungu akupe ulinzi wa malaika kila unapoenda. Narudia tena, muombe Mungu akupe ulinzi wa malaika kila unapoenda. Kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 51 mpaka 53, anasema Yesu akamwambia, weka upanga wako chini au sehemu yake, kwa maana wauawe kwa upanga watakufa kwa upanga. Je, mstari wa 53, ile 26:53, anasema, je, unadhani mimi siwezi kumwomba baba yangu naye akatuma malaika 12, majeshi ya malaika 12 kwa ajili yangu? Kumbe ukimwomba Baba, kuna vita inabidi muombe malaika wa Bwana. Baba, ninaomba malaika. Baba, ninaomba malaika. Baba, ninaomba malaika, majeshi. Mungu anaitwa Mungu wa majeshi. Malaika wanatembea na upanga saa zote. Na ndio maana shetani anasema kazi yake ni kuua, kuchinja na kuharibu. Lakini Bwana Yesu alikuja ili wawe na uzima tena wawe nao tele. Naomba uandae wimbo namba 103 kwenye screen. Wimbo namba 103. Kwa hiyo ina maana Bwana Yesu kazi yake ni kutupa uzima. Shetani kazi yake ni kutuharibu. Tunapohitaji msaada, kwa sababu si hatuoni mambo ya kiroho tu katika mwili huu, tunahitaji malaika ambao ni wapiganaji. Mungu ni Mungu wa majeshi, mbinguni ni jeshi nakaa, ili kuweza kukupigania katika. Tusimame. Kaa nami ni usiku tena, usinia giza. Naomba tuimbe wote wimbo huo kwenye screen hapo. Msaada wako haukomi, ili pekee yangu kaa nami, kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili pekee yangu kaa nami, siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, mimi hakikomi, unipige mwisho kana kanami kanami, oh, e Baba yangu e Mungu Bwana, msaada wako haukomi Bwana, yangu kana. Amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo nimekuja nyumbani mwako kwa unyenyekevu mwingi Bwana, ninanyosha mikono juu, naomba rehema na msamaha.
Kwa dhambi yoyote ya kutoamini katika maisha yangu. Naomba unirehemu Bwana, naomba unitakase Bwana, naomba uniponye katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kupitia ibada hii ninaomba wale malaika ambao wanatakiwa kunisaidia na wamekuwa kwenye maisha yangu lakini sijawatumia, naomba kuanzia leo, ee Bwana, neema ya kupokea nguvu ya ulinzi na uongozi wa malaika ishuke juu ya maisha yangu, ishuke kwenye familia yangu, ishuke kwenye kazi yangu, ishuke kwenye hatima yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kuanzia leo kwa jina la Yesu, kwa imani, e Bwana, malaika wako waanze kutembea katika kila eneo la maisha yangu. Nami Bwana nanyosha mikono juu, nami Bwana nanyosha mikono juu, ninakuahidi nitakuwa mtii, nitakuwa mtii. E Bwana nisaidie katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, naomba kuanzia sasa malaika wakashuke na kupigana vita yoyote ambayo imekuwa ya muda mrefu katika maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, roho yoyote ya majini, mashetani, vinamkera, mapepo ambayo imegusa maisha yangu, malaika wa Bwana ukawadhuru hao, ukapigane hao katika jina la Yesu. Baba, achilia neema, neema ya malaika katika maeneo yote ya maisha yangu katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaomba Bwana, Baba yangu, Baba yangu, ninaomba Bwana, naomba Bwana niinuke sasa. Nimesikia habari zako, ukimwinua Abrahamu, ukimwinua Yakobo, ukimwinua Isaka, wewe ni Mungu wa kuinua watu. Baba, naomba msaada, nahitaji nione wema wako katika nchi ya walio hai, katika jina la Yesu. Sema Baba, naomba kuanzia leo kile kipawa kilichomo ndani yangu watu waanze kukitafuta. Baba, watu wakatafute kazi za mikono yangu, watu wakatafute kipawa kilichomo ndani yangu, ili Bwana ukanikutanishe na watu watakaojenga uchumi wangu katika jina la Yesu. Naomba malaika wa Bwana aniongoze kwa watu ambao watajenga uchumi wangu katika jina la Yesu. Naomba malaika wa Bwana waniongoze kwa watu ambao watajenga uchumi wangu katika jina la Yesu. Baba, kipawa chochote ndani yangu naomba kidhihirike sasa, naomba kidhihirike sasa, na watu wakakivutike, na watu wakakivutike katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, asubuhi ya leo ninaomba kupitia huduma ya malaika, e Bwana, biashara yangu ikafunguke, kazi yangu ikafunguke, elimu yangu ikafunguke katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, popote nilipolia, nikalia, nikatoa machozi, e Bwana, naomba ufute machozi yangu. E Bwana, naomba ufute machozi yangu, ukajaze furaha ndani yangu. Anza upya nami Bwana, nahitaji kukuona, nahitaji kukuona, nahitaji kukuona katika jina la Yesu. Ongea na Mungu wako dakika chache kumaliza kuhusu shida yako na mambo yako. Ongea na Mungu wako, ita malaika kwenye kile ambacho ni kigumu. Rabo Zakarianda Rabo Shebeka, Remo Zakarianda Rabo Shebeka, Rako Bakarianda Rabo Zakarianda Rabo, E Karianda Rabo Shemeka, Riga Bakarianda Rabo Sebekarianda Robo, E Karianda Rabo Shama Karianda Rabo, Ramo Zakarianda Rabo Shebekarianda Robo, Karianda Shama Karianda Rabo. Usikae kimya, mwite Bwana akupe malaika. Usikae kimya, ongea na Mungu wako, ongea na Mungu wako. Ramo Sakarianda Raboshe, E Karianda Rabo Saba Karianda Raboshe, Rako Marianda Robo Sebe Karianda Robo, Rako Marianda Robo Shama, Rika Bakarianda Rabo Sekerebo, Rabo Sekarianda Robo Shama Karianda Rabo, Ramo Zakarianda Rabo Sheme, E Korianda Rabo Saba, Rika Bakarianda Rabo Saba Karianda Rebo, Remorianda Rabo Shaba Karianda Rabo, Rako Rabosebeka rikabakariendo roboshebeka ramosakariendo rabosha rikabakariendo robosebeka rekomariendo robosebeka robo rakomariendo robosaka rikabakariendo roboshemeka kerobosiaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba utulie. Baba, nimefikisha ujumbe kwa watu wako. Nanyosha mkono huu katika nafasi ya kikuhani. Yoyote ambaye moyo wake umekubali neno hili, namtamka kwamba amebarikiwa kwa jina la Yesu. Aina yote ya laana, mikosi, matatizo, Baba, kwa majeshi la malaika ambao umetuma kwa ajili ya watu wako, ninayafuta leo katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Watu wako wapokee neema mpya Bwana, kama ambavyo wameliamini neno lako. Naomba kuanzia sasa kila mmoja akutane na muujiza, baraka zako zikatembee nao, wanapoamka wakuone wewe, wanapotembea wakuone wewe, walalapo wakuone wewe. Yesu Kristo mwana wa Mungu, thibitisha kazi yako kwenye huduma hii katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen mara tatu. Amen, amen, amen. Nilalapo nikuone